Chinbees, umeachia albamu yako ya Ladha na cover ya albamu yako ya Ladha inafanana na cover ya album ya Diamond Platnumz ya Boy From Tandale kwenye track list, ule kijani, yale maua na vitu kama hizo.
Yeah.
Inavyosemekana kwamba umekopi ile cover. Je, ulikopi ili upate kiki au?
Hapana, unajua tatizo liko hivi, watu wanashindwa kuunderstand kitu ambacho kimetokea katika hiyo issue. Wanataka tuwaifanye iwe kubwa na iwe vipi. Mimi sihitaji kiki wala sijaifanya kwa ajili ya kiki, ila kilichotokea, mimi ni mtu ambaye na directiwa na mtu ambaye anapiga picture. Ushanisoma? Yaani kwamba idea alokuja nayo director ambaye alikuwa anapiga ile picture, alikuja kwamba bana, nataka Chinbees tupate nyoka na nini. Umeona, tu akaipeleka kwa mkurugenzi wangu Dash nini, akaipitisha. Umeona? Nyoka mimi ndo nilikuwa ninajua ndo idea. Umeona? Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea behind, mimi nilikuwa sijajua yeye mwenyewe alikuwa na concept gani, kwa sababu concept ilikuwa ni nyoka. Yeye kapanga tu vitu vyake nini, afu akaniambia simama na nyoka pale. Umeona? Mimi nikapiga picha. Hicho ndo kilichotokea, lakini sasa mwisho wa siku picha inakuja kutoka, kumbe yule director naye alikuwa kuna concept ambayo nahisi yeye alishaitoa au alishaichukua. Mimi sikuifahamu. Mimi nimejua tu kwamba hii ni picture napiga, then sikujua kama itakuja kutoka vile, kwa sababu najua kuna kueditiwa na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sina chochote ninachojua kuhusu hilo swala la ukopiji wa hiyo cover, lakini mwisho wa siku ni cover tu yani ambayo mimi nilipiga picha na nilidirectiwa na mpiga picha.
Okay, ilibuniwa lini na labda nani alibuni cover hiyo?
Alobuni ni director wa hiyo picture, anaitwa Eric Luga. Yeye ndo aliniletea idea. Na mimi idea mimi nilivyoona ni nyoka, nikajua itakuwa tu ni idea fulani nyoka, labda atamfanya yeye mwenyewe anavyojua, then itatoka tofauti. Lakini ilivyokuja swala la nyoka, aliweka na vitu fulani nyuma ambavyo kweli zinakuwa kama zina relate na cover ya brother. Lakini mwisho wa siku kwa mimi sina kitu chochote ambacho najua. Yani mimi kwa sababu nimeambiwa bana, kaa pale piga picha. Yeah.
Okay, nani pia alibuni kuhusiana na ile issue ya kuwepo majani pia?
Yani director, kila kitu ni director, kwa sababu mimi kama mimi nilipewa idea bana, tunataka uvae nyoka usimame pale. Na ndio nilichokifanya kwamba nimevaa nyoka nikasimama pale.
Okay, stories za wewe kucopy hiyo idea zimekudisappoint kiasi gani?
Zitakuwa zimenidisappoint kiasi kikubwa kutokana kwamba imekuwa imefananishwa na kitu ambacho kishafanyika, unajua. Ila mimi nachukulia kwamba kuna utofauti pia kutokana kwamba yule ni nyoka na pale kulikuwa, yani kuna utofauti, yani yeye director utofauti alioweka ndo huo kwamba kaeka nyoka katika mchongo, lakini mwisho wa siku kidogo zinakuwa zina relate kweli na bro. Yeah.
Okay, unaongeleaje pia ngoma ya Diamond Platnumz na Omarion na albamu yake pia kwa ujumla?
Yani ni lit, ni kali, ngoma zote kali, kajitahidi, video kali, kila mtu ameplay part yake vizuri, album kubwa sana.
Tuje kwako pia, mafanikio ya albamu yako.
Yeah. Kikubwa mimi nashukuru sana kwa sababu mimi nilitoa free ma yake, yani album yangu mimi nimeitoa bure, ni kama zawadi kwa mashabiki wangu. Kwa hiyo nashukuru sana yani mapokezi ya ile zawadi walivyoipata watu wangu yamenifurahisha, yako vizuri sana. Yeah, kila nyimbo watu wana feel, kila mtu ninayekutana naye anakuambia album kali, album kali, ndani nje ya nchi. Kwa shout out sana kwa wote ambao wanamsupport Chinbees, album hiyo hapo unaweza ukaipata tu bure www.wanene.com. Video yangu mpya Check It iko out, unaweza ukaiona pia vile vile hivyo, na mambo yote yakawa mswano.
Kwenye album nyimbo ipi ambayo kitaani imekuwa kubwa sana na pia kwako unaona imekuwa kubwa kwenye album yako, kwenye zile nyimbo zako 10?
Ni mimi naona nyimbo zote zimepokelewa vizuri, yani nyimbo zote zimepokelewa vizuri kwa sababu kila mtu anapenda nyimbo yake. Kuna kama Nitulize, Nitulize ni nyimbo ambayo yani kila mtu mademu mwenyewe akipiga simu, hey, Nitulize is dope. Kuna Sincere, umeona, kuna kama Zungusha, umeona, kuna My Baby, ushanisoma. Yani ni ngoma zote zimepokelewa mtaani. So hicho ni kitu kikubwa sana ambacho mimi nimekiappreciate na nimefeel watu wangu.